Okay, leo ninatamani kukueleza aina tano za watu ambao wanapita kwenye chapisho lako ama posti, almaarufu kama posti. Either huo umeposti kitu Instagram ama Facebook au umeweka kwenye WhatsApp status ya kwako, popote pale ambapo labda utaandika, utatuma picha, utaweka short clip, TikTok, wherever. Natamani nikupe aina tano za watu. Aina ya kwanza ya watu ni wale watu ambao wanakuja kwa ajili ya kujifunza. Yani hawa ni watu purposely kabisa ambao kinachowaleta kwenye peji yako ni kwa ajili ya kujifunza tu. Na mara nyingi hawa ni aina ya watu ambao uwaga sio watu ambao ni wa kwenye cycle yako, sio watu wanaokujua sana. Huyu mtu unaweza usio hujasoma naye, ni mtu tu alikujulia kupitia kwenye mitandao, kwa hiyo anabaki kukufahamu wewe kupitia mitandao. Ya, hiyo ni aina ya kwanza watu makusudi kale, purposely kabisa, they come to learn. Kinachowaleta kwenye peji yako ni kwa ajili ya kuja kujifunza. Hiyo ni aina ya kwanza watu. Lakini kuna aina ya pili ya watu ambao wanakuja kutazama kurasa zako za mitandao. Hawa wanakuja kwa ajili ya kukukosoa. Na hawa wako wengi sana. Hawa watakuja kuangalia spelling error. Labda mara baada ya kuandika chakula, wewe umeandika chakura. Kwa atakwambia hapo kwa nini hujaweka hivi? Atakuja kukwambia kwa nini hiyo logo usiiweke upande wa kushoto? Kwa nini umeiweka upande wa kulia? Hawa ni watu ambao mara zote wenyewe wanakuja kwenye post ama kwenye chapisho la kwako, nia na madhumuni ni kumake sure wanakukosoa. Yaani wao kikubwa wanachokuja kuangalia tu kwamba umekosea wapi, wapi kuna mbilinge mbilinge, wapi yani hawaji kujifunza hawa. Kazi yao kubwa ni kuja kuangalia kosa lako liko wapi, wasahihishe kosa lako. Katika tafsiri nyingine, raha yao, furaha yao ni kukuona kwenye kila unachokiposti. Ukiwa umekosea tu basi utaona wanakuja inbox. Hao ni watu aina ya pili. Lakini watu aina ya tatu ni watu ambao wanakuja kuangalia improvement. Ni watu ambao wanakuja kuangalia huyu mwamba ameendelea, huyu mwamba kama ana rekodi clip, sauti yake vipi, iko vizuri, picha inaonekanaje, huyu jamaa vipi, zamani alikuwa anavaa t-shirt, siku hizi anavaa tai na suti, siku hizi kuna vitu yani wenyewe hawajifunzi, wenyewe hawataki kukosoa, lakini wanaangalia tu improvement. Jamaa vipi, improvement ameongezeka nini, kitu gani kimeongezeka, jambo gani limeongezeka. Hata comment zao chini ukisoma mara nyingi watakwambia da bro, hongera bwana, tunaona picha sasa hivi iko vizuri. Bro, hongera bwana, tunaona semina ina watu wengi. Bro, hongera bwana, tunaona yani hivyo. Wenyewe mara zote wanakuja kuangalia improvement, umeendelea kwa kiasi gani, by the way. Lakini kuna watu aina ya nne, hawa wenyewe wanakuja kuangalia engagement yako, yani how the audience ina engage na wewe. Wenyewe wanaangalia vitu vifuatavyo. Kwanza wanaangalia likes. Umeposti muda gani? Mpaka muda huo yeye ambao wanaangalia tayari kuna likes ngapi. Hiko ni cha kwanza. Lakini cha pili, wanaenda kuangalia kwenye comment. Hawaangalii tu wingi wa comment, lakini wanaangalia na comment kumekomentiwa nini kwenye posti ama kwenye chapisho ambalo umelifanya. Kwa hiyo mara zote wenyewe wanaangalia engagement, wanaangalia una interact vipi na watu, kuna likes nyingi kiasi gani, kuna comments nyingi kiasi gani, post ya kwako imezunguka kwa kiasi gani. Kama ni YouTube watatamani kuangalia viewers wako wengi kiasi gani. Hao ndo kazi yao kubwa, wanakuja kuangalia namna ambavyo wewe una interact, una engage na watu. Lakini aina ya mwisho ya watu ambao wanakuja kutembelea machapisho ya kwako ama posti za kwako, hawa ni watu ambao they always come, they need to work with you. Wanataka kufanya kazi na wewe. Lakini sasa kabla hawajafanya kazi na wewe, lazima waje kupitia posti za kwako. Na mara nyingi inakuwaga ni watu ambao hawajakufollow. Inawezekana wewe umewafollow, lakini wao hawajakufollow. Wanakufuatilia kinaga ubaga. Hawa ni mtu anaweza kaangalia kuangazia posti yako ya kwanza unaanza kuposti mpaka ulipoishia mwishoni. Kwa hiyo ni watu ambao wanatamani kuja kufanya kazi na wewe. Probably wanatamani kukupa labda uambassador wa kuwa ambassador wa shirika fulani, kuwa labda ufanye nao kazi, labda kama labda ukahubiri mahali fulani, ukawa MC mahali fulani, ukatoe labda mafundisho ya biashara, psychologist. Kwa hiyo wana go through, wanapitia page yako ili kuona je, huyu mtu anastahili kwenye kile tunachotaka kukifanya. Okay, hizo ndo aina tano za watu ambao mara zote chochote kile unachokiweka kwenye popote pale unapoposti, hakikisha kuna hawa watu wa aina tano ambao watakuja mara zote kuja kutazama posti ya kwako.
God bless you so much.